Is to just lift that caveat and allow the people to be able to partition their land.
Kwale County has unveiled a proposed 10.6 billion shilling budget for the 2025-2026 financial year, with a sharp focus on healthcare, road infrastructure and water services, sectors deemed vital for residents' livelihoods and long-term development. The budget, reduced from 12 billion shillings last year due to financial constraints, comes as the county launches a public participation drive across all 20 wards to collect citizen feedback on development priorities. Governor Fatuma Achani said the revised budget reflects a strategic reallocation of resources to the most impactful areas such as healthcare and road infrastructure. The Public Participation Forum, spearheaded by the County Assembly, began earlier this week, actually in Ramisi, Pongwe Kikoneni, Vanga and Mkongani wards. Following the conclusion of the forum, the county government will consolidate public input and table the final budget estimates before the County Assembly for debate and approval.
Na afya haiwezi kuwekwa kama hakuna maji. Kwa hivyo ukiangalia budget ya serikali, afya haiwezi kuboreshwa kama hakuna barabara. Hii miradi imeshikana. Imeshikana kivipi? Ikiwa kuna maji machafu, magonjwa yatazidi. Ukiweka maji masafi unapunguza magonjwa. Kwa hivyo ruwaza ya health si lazima madawa peke yake. Vile vipengele ambavyo utakuwa umeviweka vinaweza kufanya vipi ukapunguza budget ya madawa, kwa sababu umeweka miundo misingi ambayo inafaa. Ikiwa mtu amejongonjeka na kuna barabara, hata kama kuna hospitali utampeleka vipi? Kuboresha barabara hiyo ni kufanya kuwa iwapo kumetokea la dharura, mtu anaweza fika hospitali rahisi.
Sisi kama katusi ya Kwale tukiongozwa na mama, miradi hii hata ikishapitishwa tutaregesha kwa mwananchi kumthibitishia kwamba hii ndio miradi mlikuwa mmeomba, na kulingamana na uwezo na bajeti yetu ile ya mwaka wa kifedha 2025, hii ndio miradi iliweza kupata pesa. So mwananchi anakuwa anaimonta ile miradi yake, na mradi haufanyiki katika ward pasipo kuhusisha mwananchi.
Nimeona ametupa mradi wa Youth na Women Empowerment ambayo mimi kama kijana nitafaidika kwa sababu tuko na vikundi vingi ikiwemo Wezesha Young Mothers. Pia nimefurahi sana kuwapa kipaumbele vijana wenye watahusika katika driving trainings, hiyo ni vizuri sana.
Tuna mradi ambao tumepangiwa hapa, tunaletewa public participation, tunakuja kuzungumzia, na tukizungumzia lile ambalo tunalizungumzia ndilo ambalo huwa linapitishwa kule na linafanyika, na si kwamba ni sasa tu. Kama leo tumefanya public participation ya mambo ambayo huko nyuma mengine yaliendelea kufanyika.
And still in